Ambazo zipo zinaendelea.
Ndio.
Tuko na Juma Lokole hapa ndani ya nyumba. Lakini kwanza kabisa kwamba leo ya ndani sio hii ambayo tutaizungumzia, ya ndani inakuja. Umenielewa?
Ndio.
Juma bwana, kabla hujaenda kwenye ya ndani yako ambayo unaitaka kwa siku ya leo eh? Wema Sepetu wako Zanzibar eh?
Wapo Zanzibar na WHOZU mpaka sasa hivi.
Na WHOZU
Yaani ni penzi limetarada.
Limetaradadi sasa hivi, yani na imani, yani kama Wema alikuwa anatamani kwamba hiki kitu kiwe public,
Imetaradadi kweli kweli.
Yaani ile nanogewa.
kiwe on public eh?
Wema ndio alikuwa anataka
Alikuwa anataka
Alikuwa anataka iwe public eh?
iwe public, watu wafahamu kwamba na yeye ana furaha yake, kwa sababu watu wengi wamemiss kuona Wema akiwa katika mahusiano.
Yeah. Ndio.
Ila kimsingi jamani wamependezana.
Lakini WHOZU alikuwa tayari kwa kipindi kwa Wema, yani Wema atakufanya tu watu wakuelewe.
Watu wakuelewe.
Utake usitake watu watakuelewa.
Ndio tunasema kuna penzi alafu kuna jinamizi.
Haya. Wema kaandika maneno haya pa
Maana watu wengi walikuwa wanasubiri.
kwenye Instagram yake. Amesema kwanza leo kaposti, leo kwanza.
Dida. Kaposti leo?
Leo kaposti, kamposti WHOZU na yeye kasema happiness.
Tena.
Alafu kasema swali la kizushi, hivi kuna mtu anapendwa kama Chibaba Tanzania hii kwa sasa? Yani kuna mtu anapendwa kama Chibaba wake kwa sasa hivi mwaka huu?
Kwa manake WHOZU ndo mwanaume
Hakuna
Yani ndo Chibaba anayeongoza kupendwa Tanzania
anayependwa zaidi.
kupendwa.
nzima.
Hata Manulu kafunikwa.
Kama kuna Chibaba mwingine huko hujapendwa, basi Wema ndo anasema Chibaba wake ndo wa kwanza kupendwa Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Wema Sepetu ameandika hivi: nilichokuwa najua mimi ni kwamba birthday yangu ila ita happen kipindi ambacho tutakuwa tupo kwenye tour yetu ya ujanja kuchanja sijui. So kiukweli sikuwa na plani yoyote niliyokuwa nayo bado ni tutakuwa da. Ikabidi tu niwe mdogo, nilitakiwa kuwa na shoot vipindi vyake vile vya ambavyo vinaendelea, ila kukatokea shida kidogo, maana apartment tunaposhoot zikawa zipo occupied. So what I decided was to just chill nyumbani, nothing special. Ila swala la twende live saa 6 usiku kamili ilibaki pale pale. Umenielewa vizuri?
Kwa walikuwa wanaenda live.
Ndio.
Huko upande wa pili sasa ambao nafikiri ni wa WHOZU sijui eh?
WHOZU.
Nikaambiwa kuwa mama anakuja kutoka Moshi, mamake na WHOZU sasa.
Mkwe.
Na ilibidi nimuone usiku huo. So nikajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kumuona mama. Niliagwa kuwa anaenda kumalizia kiporo cha video yake. Yaani WHOZU alimuaga Wema anaenda kumalizia kiporo cha video yake.
Cha video yake.
Piga simu sana kuuliza kama ameenda airport kumfuata mama. Sielewi majibu ninayopewa. Hatimaye nikaambiwa mama kashafika na yupo apartment posta mpaka maana anataka kuniona. Basi mimi kufunga safari mpaka nyumbani, kutoka nyumbani mpaka posta kwa lengo la kumuona mama. Sikusahau swala la kuingia live saa 6 tu for my birthday. Maana hapo mnaponiona nilikuwa live kuingia apartment. Kama ingekuwa wewe ungefanya nini? Nilijiona special sana, nisiwe muongo. Nikaona dunia yote yangu mpaka dakika hii bado na feel hiyo, walai nyie acheni. Anasema morali ya story ni life is too short kuwa stressed. Nakumbuka at one point in my life nishawahi kuwa stressed, lonely, sad, mwenye kukosa matumaini na tamani kufa.
Ndio.
Kwa kipindi alitamani kufa.
Ndio.
Alivyokuwa yuko lonely, alikuwa sad, nafikiri hakuna mtu alikuwa anamtamani, anampenda na vitu kama hivyo.
Ndio. Baada ya kupungua.
Nashukuru Mungu nimepata amani ya moyo. Ninapenda ninavyofeel kwa sasa. Kama hamja notice nina glow fulani amazing.
Ndio, ngozi yake ina glow.
Kauli yake mbiu Wema Sepetu kwa sasa ni kwamba kupendwa raha. Anasema asante Chibaba. Tunaendelea, it's my birthday after all. Amesema sio wengi wenye furaha kama furaha ya kweli.
Ya kweli.
Ina maana Wema ana furaha na WHOZU akaja akajibu chimama wangu mimi hapa, love you a lot.
Kwanza hapo hapo kwenye hiyo caption Dida, tuichambue kidogo. Hiyo caption ina ukakasi kusema ya kwamba sijui, lakini kwa mazoea, kwa mila zetu wa Tanzania, tuseme kwamba Mama WHOZU ametoka mkoani, amefika Dar.
Walimdanganya.
Aha.
Walimdanganya.
Sasa yeye Wema mpaka kadanganywa, ina maana unaenda kumuona mama mkwe wako kwa kile kivazi alichokivaa yeye.
Juma, ngojeni niwaambie kitu kimoja.
Kweli vile tumbo nje ndo uzungu.
Hebu ngojeni niwaambie kitu kimoja. Juma, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie basi kitu kimoja.
Inabidi mama WHOZU ajue kwamba mwanae kachukua jambo.
Jamani, mapenzi tusikariri mambo. Mapenzi ni kitu cha tofauti. Mapenzi ni hisia ambayo inateka vitu viwili tofauti. Umeshanifahamu vizuri?
Sasa kuteka huko vipi?
Mtoto ni kipenda, Yaani kama hebu fikiria sasa, mimi kuna mtu anakuja pale, Dida ndo mama mkwe wa baadaye wa Samira.
Ndio amenikuta sasa mama mkwe, nimejaa tele.
Amemkuta mama mkwe. Bahati nzuri kapata mtoto wa kiume, let's say.
Ndio twende sasa mama mkwe, niko hapa ndio.
Umeshanifahamu vizuri. Mama mkwe yuko hapa. Hivi kweli mama mkwe huyu kwa kipindi hiko Dida anaweza akalielewa dera ama akaelewa nini? Mbona mtaka kujaji vitu vya na ambavyo sio vya msingi?
Hapana. Babu Idi unachoongea
Babu usipotoshe.
Hapana jamani,
pointless kabisa, pointless.
Wewe unaweza kwenda kwa wakwe zako na hivyo vieleni.
asipotosha.
Eti wewe unaongea bali tu uongee ufurahishe watu, lakini unachokiongea unakijua wewe.
Wewe unaweza kuvaa kieleni ukaenda kwa wakwe zako Mbagala. Na kuuliza
Siwezi kuna
Wewe unaweza kwenda kwa zako na Heleni.
swali. Na heleni.
kwani Wema kavaa nini hapo cha kutisha? Kavaa nini?
Vile suruali ya bujubuju ya Big G, kitumbo nje hivi, kitovu nje. Unaenda kwa mkwe wako kumuona hivyo. Huyo Tunda na akili zake anavyomjua, mama yake WHOZU alikuwa akija pale Makongo anaenda kulitafuta dela analivaa.
Hebu jamani acheni. Juma
Amina anaweza kwenda kwenda na kimini.
Na kimini? Mbona uongo?
hiyo nishakuna sijapotosha.
Usipotoshe. Ndio maana tunakwambia usipotoshe, usipotoshe.
Usipotoshe watu wanakusikiliza.
Mapenzi ni package kubwa.
Mimi hata kama nimepata mama ambaye labda mama yake Juma Lokole, ambaye mama Juma Lokole
Hakuna mapenzi ya ujinga hivyo.
Mama wa mjini.
labda miaka miwili, hata mama wa mjini vipi, huwezi ukaenda umevaa kimini, huwezi.
Eti uwezi, nafsi itakusuta.
Sijakataa, lakini sasa ndo mtoto wake nimependa.
Kupenda kwako wewe, hata wewe mwenyewe unashindwa kumwambia mama nani, unaenda kwa mamangu, usiende hivyo.
Hapana. Kwanza afu Babu Idi ni muongo.
Wewe unashindwa kumwambia mwanamke wako.
Yeye hapa anaongea hivi, wewe unaweza.
Wewe kwetu uende na kieleni na kukua njiani.
Wewe unaweza. Muone macho yake kandura.
Kwani kuna haribu nini akienda kwa Wema akienda vile kwenu?
Hapana bwana wewe usiseme wewe.
Wewe Babu Idi wewe.
Aya, Juma ina maana sasa hivi Juma sasa hivi umepata mkwe.
Sio kwa mila zetu. Ndio.
Kwa hiyo utanyoa hizo nywele ili kwenda kwa mama.
Sasa hizo dread kawaida.
Sasa hivi dread kawaida mzazi
Dread
Sasa kwa nini
anazijua.
kawaida.
kawaida isiwe hereni sasa?
Siwezi kwenda ukweni wewe Babu Idi, na ndio maana ambayo siwezi kwenda ukweni, nimesuka, nimevaa vipuli, naenda kutambulishwa kweli.
Dread kitu cha kawaida.
Dida, nikuulize kitu kimoja.
Na subiri.
Why wewe huwezi kwenda ukweni na suruali lakini Juma akaingia na dread?
Tena sasa dread kawaida, alafu sasa nikiona eti dread, mimi sasa naweza sikiliza sasa, namwambia naweza nikachukua kibaragashea, nikavaa kibaragashea nikaenda ukweni.
Hata dread si kitu cha kawaida. Mama mkwe gani asijui dread? Kwa mama watu wazima wanaweka dread. Dread ni kitu cha kawaida, lakini huwezi kwenda na hereni. Babu Idi mbona mkorofi? Kama Habiba Shebu kakwambia utavaa kofia, utaenda unavaa unaenda ukweni.
Kofia navaa, mimi kofia navaa.
Haya, na hereni yako unaingia wapi?
Sio vile Wema kaingia na kipochi chake hivi, nakwambia kitumbo nje, nakwambia ipo munyu munyu kwa wakwe.
Ndio utamaduni uliozoea.
Utamaduni gani Tanzania tuna utamaduni hivyo?
Labda kuna mtu alikuwa amemshtua Wema kwamba vaa vizuri, pendeza.
Kuna mtu kamwambia vaa pendeza, vaa vizuri.
Yeah, of course hapa tunasema, lakini nahisi hajakutana bado na mama WHOZU.
Bado hawajakutana, yani alikuwa anamtengenezea kwamba
Bado si ndio ilikuwa ame surprise. Kwa hiyo kwa caption hiyo Wema kaandika caption kuipamba tu, lakini sio kwamba nini.
Ila itoshe kusema Dida una
jamani tupate watu wa kutupenda na sisi masurprise kama yote.
mpenzi Dida
Ndio.
Lakini naomba kitu kimoja kuuliza.
kimsingi
Mwijaku naye jamani.
Hebu tuende kwanza kwenye ile wishes ya nani? Ya WHOZU.
ya nani ya WHOZU.
Ya WHOZU. WHOZU hajaandika maneno mengi. Whozu alivyofanya ameandika hivi. WHOZU huyu hapa, WHOZU amemposti, amesema kwamba I'm so happy when Chimama akiwa na furaha, kwa sababu muda wake mwingi anatumia kufurahi.
Huyo naye apitwi ndugu yako wewe Juma.
Hapendi kukosa raha, hapendi kukosa amani. Thanks God kwa hili nimeongeza furaha yake siku yake ya kuzaliwa. See how she's happy. Happy birthday Chimama wake. You know how much I love you, right? Right? Anamuuliza, enjoy your day. Yani huyu ni WHOZU anamwambia Wema Sepetu.
WHOZU
Wameamua sasa hivi mapenzi yao yawe hadharani.
Sasa
Na ilibidi WHOZU atupe kututambua sisi kama mashamsham. Manake Chimama tumeitoa ndani ya mashamsham, na Chimama alikuwa ni nani?
ya mashamshamu Dida.
Dida. Sisi ndio tulikuwa Chibaba.
Sasa nikwambie, umeona hiyo caption? Umeona caption? Hiyo caption Dida, Wema katoa mkono wa kulia kahamishia mkono wa kushoto.
Kushoto.
Yaani kachukua simu ya WHOZU kajiwishi birthday afu kajijibu mwenyewe. Angalia mwandiko huo, mwandiko sio wa WHOZU, ni wa Wema Sepetu. Fuatilia huo mwandiko, hiyo caption, afu fuatilia na comment ya Wema Sepetu.
Jamani.
Hebu rudia post ya nani?
Naijua Wema mimi alishaniandikiaga caption ya birthday kwenye birthday yangu mimi.
Dida.
Kwa hiyo unataka kusema akaandika Wema?
Kaandika mwenyewe, kaandika mwenyewe Wema.
Dida, hebu isome caption ya Wema alafu isome caption ya WHOZU.
Nimeshasoma yani
Angalia mwandiko huo.
Irudie kidogo.
kwani mwandiko unaeleweka?
Angalia mwandiko wa, yani mwandiko ni wa kike kabisa.
Irudie. Mwandiko kwenye simu huwezi kujua.
Unajua? Kumbe wewe babu unaniangusha.
Ngoja isome kwa Wema.
Mwandiko kwenye simu unajulikana.
Unajulikana?
Wewe Juma.
Dida, mwandiko wako unajua mimi naandika kwa herufi kubwa. Watu washajua kabisa Juma anaandika kwa herufi kubwa. Wema akiandika anaandikaga na marembo, anaweka kopa, vidoti doti ambacho WHOZU, angalia na captions za WHOZU za nyuma.
Kuna kushinikizwa na wanawake kuandika caption ndio utajua.
Tulia wewe, mbona hizo watu tunasoma Cuba tunajua?
Hebu weka hapo tuone kwanza. Kwani
Hapo kwa WHOZU, hapo kwa WHOZU.
WHOZU hawezi kuandika Kiingereza?
Hapo kwa WHOZU.
WHOZU huyu hapa.
Na isome.
Ile caption iko wapi?
Caption hii hapa.
Haya, isome.
Ya birthday.
Hii hapa.
Isome.
Umeona hii caption? Iangalie vizuri.
Dida isome.
Umeona hii caption? Huu mwandiko wa kike. Malavu kama yote. Tunarudi.
Dida isome.
Angalia herufi kubwa kwa ndogo anachanganya huyu bwana akiwa mwenyewe na akili zake timamu. Angalia caption zake. Hii caption inafanana na hii. Hii, cheki hii ilivyokuwa na malengo.
Sasa Juma, watu hawajui, hebu isome kwanza hiyo afu ndio tutofautishe.
Angalia na vidoti doti.
Haya jamani.
Isome hiyo caption ya WHOZU kwanza.
Tayari tumeshasoma Babu Idi, mbona
Tayari kashaisoma.
Sasa hapo mmeenda kuna nini nyinyi wenyewe?
rudisha nyuma? Yani hao kuna Chimama na Chibaba hapa mjini ndio
Hapo anakasikia. Na Chibaba.
Chimama na Chibaba.
kimetrendi.
Yaani hapo sio mbaya, sio kwamba Wema kaforce kujiwish birthday, kwamba alikuwa labda WHOZU anataka maneno mazuri ya Kiingereza, kwa sababu WHOZU Kiingereza hajui.
Chimama na Chibaba.
Kwa hiyo ina maana hiyo caption imechanganyika na Kiingereza. Tena Kiingereza kile cha ndani. Umeelewa? Kaandika Wema Sepetu WHOZU akiwa pembeni.
Sio mbaya lakini ni wapenzi.
Sio mbaya, mwandiko wa Wema.
Haya jamani, tunawatakia penzi lao liwe jema na lenye furaha tele. Chimama na Chibaba wa Kitanzania hapa ndio sasa hivi ambao wana trend.
Ndo habari ya mjini.
Ndio habari ya mjini. Wema Sepetu pamoja na WHOZU ni wapenzi wa mapenzi mazito. Wanasemaga mapenzi yakianzaga yanakuwaga hot hot.
Na kwa matamu.
Ngoja tuendelee huko mbele tuone itakuwaje, lakini mimi ningetamani kuona kwamba furaha ya Wema Sepetu inaendelea kuwepo pamoja na WHOZU inaendelea
Kasi.
Na WHOZU.
kuwepo. Upande wa pili wa Tunda pamoja na Meja Kunta.
Mapenzi ni raha bwana.
Hawajaposti jana siku nzima. Hata kicheko wala nukta.
Hiyo posti nini? Dida hebu Dida hebu
Tunda hajaposti siku nzima mpaka leo hii naangalia.
Sasa si anaona tena malavidavi ya namna hii jamani, yanaposti nini tena?
hivi Dida hebu tuseme ile kimbea sasa.
Haki ya Mungu.
Kimbea.
Kati ya WHOZU na Wema na kati ya Tunda na Meja, lipi limetaradadi?
Babu Idi we.
Ni mitaradadi WHOZU na nani wewe na Wema.
Na Wema wala na kazi ya kunyoana tu. Kunyoa vipara kila siku, bibi na bwana kipara, bwana kipara, bibi kipara. Haeleweki mgambo nani, polisi jamii nani?
Oh.
Pamoja na tatu ile.
Mtatu ndo nini? Kapiga kitu kizito yule.
Halo.
Anachechemea Tunda.
Sema ndugu yangu Meja kweli kitu kizito kapigwa Meja.
Wajua watu wanaiti, watu kaingia kazini kwamba subiri kuonyeshe show.
Kazi
Alafu umeona anajua, umeona hii asubuhi.
Na Wema anayajua. Anajua kubembeleza, unafikiri atatoka yule.
Umeona ya asubuhi hii mpya hii ya leo, ya alfajiri ya leo.
wewe leo umeona
Wapo Zanzibar.
Sijaona.
anaamshwa.
Kaposti nani? Niingie kwenye nini jamani, mbona mnanitaradadisha? Niingie wapi sasa jamani?
Nenda kwa
Ngoja nikuonyeshe mimi ninayo.
Dida, tatizo unaona chelewa kuamka.
Mimi sina na vijana wangu wa kazi dakika 0 ashatuma.
Muonyeshe.
Wametokea Zanzibar.
Na bado
Kaposti nani sasa jamani, Chimami?
hawajaenda kwenye kobe hapo bado.
Yaani huko Zanzibar huko ndo kuna kuchele. Yaani wakazi wa Zanzibar jiandae kisaikolojia.
Kupenda ndo soundtrack wanaweka Dida.
Kupendwa raha kweli.
Kwa hiyo hebu nionyeshe basi jamani, na mimi nipate kuona.
Lakini Dida si tunataka tulikuwa tunataka tu hiyo hapo, hiyo tazama hiyo.
Napitwa na nini mimi? Hebu naomba nione.
Tazama.
Mambo.
Hii si ya asubuhi hapa nimeona.
Ndio.
Kaposti Wema.
Kaposti Wema eh?
Jamani. Jamani, mahaba yametaradadi huku ja. Wamependeza lakini.
Yaani wanapendezana.
Wanapendezana, sio wamependeza, wanapendezana.
Hivyo. Yaani ndio linalo trend sasa hivi.
Meja na wewe zidisha juhudi.
Hasilisha juhudi gani ndugu yangu, hivi vinaendaga tu vyenyewe.
Ni sisi juhudi ya kwenda.
Wewe unafikiri unaweza kuvilazimisha vitu viende?
Yaani vitu vinaendaga tu automatic.
Vyombo haviendi, vinaendaga automatic.
Automatic.
Automatic kwenye havitumii nguvu.
Ukijitia uvilazimishe ndugu yangu, haya hamna tuchekesha tulonuna.